Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, nipata nafasi ya kuzungumza na Kiduchu, mmoja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri kwenye series ya ndoa, lakini pia ni binti ambaye amechipukia nasema kwenye sanaa. Ni binti ambaye tunamtengeneza ama tunampika ili kesho kesho kutwa tuje kuwapata wale waigizaji wakubwa wengine. Niko na Kiduchu hapa, tutapiga naye story, lakini pia kuna kitu ambacho natamani nimuulize Kiduchu. Ile sini ya kuvaa shanga binti kama huyu mdogo inakuwaje? Alafu leo nimeelewa kwa nini anaitwa Kiduchu. Ni ana kimwili kidogo dogo kidogo dogo kweli kweli. Niko naye hapa, mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Kiduchu, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima wewe? Pole na homa.
Asante.
Jamani, Kiduchu ndo anaongea hivi, msije mkasema ana maringo. Ni anaongea hivi alafu pia anaumwa. Nimeambiwa anaumwa muda sana. Kiduchu, natamani kufahamu jina lako halisi, wewe ni mwenyeji wa wapi, lakini pia nifahamu historia yako ya sanaa, ulianzia wapi rasmi?
Mimi naitwa Amina.
Amina nani?
Amina Rashid.
Okay. Historia yako ya sanaa.
Sanaa nilianzia kwa Chesco. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, nimetoka Iringa, nikaja moja kwa moja mpaka kwa Chesco Msafi.
Kipindi hicho Chesco Mr. Bigibigi ana trendi sana.
Nimetoka kwa Chesco, nikaja nikashoot kidogo kwa Chibu. Baada ya kutoka kwa Chibu ndo nikahamia haswa kwa Pasal Brand.
Okay. Nataka tuanzie kwa Chesco. Kipindi ambacho unashuti na Chesco ndio kile kipindi ambacho alikuwa anashuti na Vero Ivela, ama kipindi ambacho Vero hayupo?
Vero nimemkuta hayupo.
Okay.
Vero alikuwa hayupo.
Sawa sawa. Na mlikuwa mnashuti zile short clip ambazo zilikuwa zikipostiwa sana kwenye Instagram.
Hapana, ni movie kabisa.
Okay.
Japo mimi sikushuti sana, afu nikaondoka tena.
Ilikuwa mwaka gani?
Nahisi 2023 hivi, sikosei, 2023.
Okay. Sawa sawa. Na nini hasa kilikufanya ukaondoka kwa Mr. Big B?
Ni sababu tu zingine za nje tu, za kazi.
Okay. Nje ya kazi yako ya sanaa.
Nje.
Okay. Na ulikuwa unajishughulisha na nini, labda kipi kilikufanya ukasema acha niendelee na hichi niachane na sanaa kwa muda?
Ni kazi tu, si unajua huwezi sijui nisemeje yani. Ila ni kazi tu za nje, yani kazi zangu mimi binafsi. Nilikuwa naenda kufuatilia kazi zangu mimi binafsi.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Kiduchu, tuje huku kwa Pasal. Sisi tumekuona kwa Pasal na tumeanza kukufahamu kwa Pasal kutokana na kazi zako ambazo unazifanya. Tuanzie hapa. Wewe na Pasal mlikutana vipi?
Kwenye kazi zetu hizi hizi za kushuti, nilikuwa na shuti kwa Chibu.
Okay. Ndio akaja
Ndio. Bado.
akakuita ama wewe ndio ulitaka kuingia kufanya naye kazi?
Tulikuwa tupo pamoja, kwa hiyo wa huku ataenda kushuti huku, wa kule ataenda kushuti huku.
Sawa sawa. Na maana ile mnabadilishana wasanii, huyu anaenda na shoot kwenye kazi ya huyu, huyu anaenda na shoot kwenye kazi ya huyu.
Na akitaka kasti na anaona kabisa kasti inamfaa, anachukua anashuti.
Okay.
Hivyo.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa. Sawa. Baada ya kuingia kwa Pasal, ukaanza kufanya naye kazi. Hii tamthilia ya ndoa ndo niseme imemtengeneza Kiduchu. Kiduchu, mule ndani ya ndoa for the first time unapewa uhusika. Unaambiwa wewe ndio utakayekuwa muhusika mkubwa wa hii kazi. Ilikuwaje?
Nilijisikia vizuri, ila nilivyoanza kushuti ile mitego mitego, kuna muda nikawa naona mbona kama sio sawa, mbona kama sawa. Ila zilivyokuwa zinapostiwa wazazi, oh, maadili mabaya, sijui nini na nini, si unajua ile wazazi wanavyolalamika kwamba sio kitu kizuri. Afu mimi kwetu yani babangu mimi ni mtu mwenye dini sana. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kidogo. Ila baada ya kukaa na mama kumuelezea kwamba hili ni kazi kama kazi nyingine, wakanielewa.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Sini gani kwako ilikuwa ngumu zaidi, kabla hatujaelezea ile mitego ya mule ndani na maneno ya watu nje kwenye mitandao? Sini gani kwako ilikuwa ngumu zaidi kuishuti?
Nakumbuka sini ya kwanza ile yupo kitandani, mimi ndo naenda kumpandia kwa juu. Ile sini ndo ilikuwa ngumu sana kwa sababu mimi na Pasal tupo kama kaka na dada.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, ila nilikaza.
Sasa ile sini ya kuvaa shanga.
Hiyo pia ilikuwa ngumu, lakini kwa kuwa huku nyuma tayari nilikuwa nishashuti shuti, kwa hiyo nikaona ni kawaida kwa sababu unafikisha ujumbe, haina madhara.
Natamani tulizungumzie hili. Comment za watu zilikuwa nyingi sana, hasa kwenye ile sini ya kuvaa shanga. Walikuwa wanasema Pasal mitego yote hiyo lakini bado huelewi. Maneno yalikuwa mengi mpaka watu walikuwa wakianza kukuita malaya kutokana na vile ambavyo unavifanya. Hizi comment kwanza hazijawahi kukuumiza?
Ukielewa nini unafanya hauwezi ukaumia. Ila japo mwanzo niliumia. Mbona watu wananichukulia hivi, mbona watu wananichukulia hivi vibaya. Baada ya kuongea tu na bosi vizuri, akaniambia kwamba hizo tu ni maneno ila hayana shida yoyote.
Natamani fahamu comment za mtu wako ambaye uko naye kwenye mahusiano. Jinsi ya kushutu unalala na Pasal, unamkumbatia, unaanika nguo yako ya ndani juu ya nguo yake, unamuonyesha kiuno chako, unakuja unageuka hivi, unatikisa mwili. Wewe ulikuwa unasema Kiduchu mbona kama anamtega sana Pasal, hatumuelewi. Alikuwa anasemaje?
Hamna, mahusiano sina.
Kiduchu mbona ghafla? Mbona ghafla unamtenga shemeji yangu?
Hapana, mahusiano sina.
Kwa nini?
Bado.
Bado nini? Bado nini Kiduchu?
Si bado nafanya kazi kwanza.
Kwamba ukifanya kazi hutakiwi kuingia kwenye mahusiano. Sijakuelewa.
Nitachanganya mapenzi na kazi afu nitakosa vyote.
Kiduchu wewe ni muongo.
Kweli?
Unatudanganya. Kuna comment zinakuja wanasema jicho ambalo unamtazamaga sana Pasal, jinsi unavyomwangalia wengi wanahisi labda mnaweza mkawa mpo kwenye mahusiano ama unamtamani ukweli. Ushawahi kuzisoma hizo comment?
Nishakutana nazo nyingi sana.
Okay. Hazikuumizagi?
Hapana, kwa sababu ile ni kazi kama kazi nyingine.
Kuna wengine wanahisi mpo kweli kwenye mahusiano.
Hapana, sisi hatuko kweli kwenye mahusiano.
Okay.
Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Okay. Lakini kuna namna fulani hivi Pasal huwa anakuvutia ukimtazama kwenye engo ya Pasal yule kwenye movie.
Kwenye movie ndio. Ila reality hapana. Ni kaka yangu.
Okay. Mimi nazungumzia kwenye movie.
Heshimiana sana.
Ukimtazama kwenye engo ya kwenye movie ukimwangalia, mbona kama mwanaume fulani hivi anayepaswa kufanywa hivi na hivi.
Kwenye movie ukweli. Namtamani sana.
Okay.
Lakini naona kama simuelewi elewi hivi.
Okay.
Ila nitajitahidi.
Utajitahidi?
Nitajitahidi zaidi ya hapo. Ataingia kwenye 18 tu.
Mitego itakuwa mingi. Okay. Unahisi ukimtazama mke wa Pasal anakosa nini kwa Pasal mpaka kufikia hatua kutokuwa mke mwema kwa mumewe?
Nafikiri ni yeye hajajua nini anataka. Kama angekuwa anajua nini anataka asingekuwa anafanya hivyo.
Pengine kwenye haya ambayo Kiduchu anayafanya alishawahi kuyaona kwa mtu ama kuna rafiki yake alishawahi kuja kumhadithia?
Naam.
Kwenye haya ambayo Kiduchu anayafanya ulishawahi kuyaona ama kuna namna rafiki yako alishawahi kuja kukuhadithia ama ulishawahi kukutana nayo kwa namna moja au nyingine?
Kwenye DM nakutana nayo. Kwamba mimi na bosi wangu hivi na hivi nilikuwa namfanyia sijui yani mitego mitego ile lakini haelewi hivyo.
Okay. Sawa sawa. Pengine Kiduchu, hii scenario ambayo inatokea ndani ya movie ikija kutokea kwenye maisha yako ya kawaida, unajua namna ya kuitegua? Maana ukiangalia ile mitego ya yule msichana wa kazi, sidhani kama kuna mwanaume wa kawaida anaweza kuitegua kabisa. Kiduchu anashindwa kabisa kujibu. Maana yeye ndo anafanya vituko. Nimemuuliza ataweza kuitegua, kumweka mumewe sawa asiangaliane na msichana wa kazi?
Ndio maana tumewaletea ndoa ili watu wajifunze zaidi, wale ambao wapo ndani ya ndoa, especially wanawake. Wawe karibu sana na wanaume zao. Wasiwape nafasi sana wafanyakazi wa ndani.
Kiduchu, una mtoto?
Ndio ninayo.
Una wangapi?
Mmoja tu.
Okay. Ilikuwaje wewe na babake?
Hamna chochote.
What happened?
Mpaka mmeachana imekuwaje kwa?
Hamna, kawaida tu.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 4.
Sawa sawa. Nini unajivunia kwa mzazi mwenzio?
No comment.
Kuna namna unajivunia labda kwa sababu kwa kufanya umekuwa mama.
Labda ni hivyo tu.
Anawajibika kama baba?
Kawaida tu.
Mbona kawaida kawaida sana. Ama hahusiki kabisa kwenye malezi ya mtoto wako, wewe ndio unayehusika na umeshika namba moja kwenye kile.
Mimi ndo namba 1.
Okay. Sawa sawa. Anakutafuta?
Hapana, sina mawasiliano naye.
Okay. Unajutia kuzaa naye?
Hapana.
Okay. Kuna namna hivi utamani kabisa kumzungumzia. Yaani kama kuna kitu alishai kukupitisha alafu hukutegemea kukipitia kwenye maisha yako.
Hapana, sisi wote ni binadamu.
Tuna tabia tofauti tofauti.
Sisi wote ni binadamu, tuna tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo siwezi nikamwelezea sana hivyo.
Okay. Utamani kumpa airtime kabisa.
Achana na hizo mada.
Pengine ni mwanaume bado utamani ya kuoa.
Hakuna binti ambaye anapitia kwenye mahusiano afu akataka tu kupita hivi akaondoka.
Oh yeah. Sawa sawa. Mtoto wako alikuwa yuko kwenye malengo kwamba mlitafuta mkiwa mna malengo kwamba sisi tutafute mtoto, ama ilikuwa bahati mbaya?
No comment.
Sawa bana. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Nachotaka kuambia waendelee kufuatilia. Kazi zipo nyingi sana za kufuatilia. Kuna Sweet Killer, kuna Love and Tears, kuna ndoa kama hivyo. Zipo nyingi. Japo nazishuti mimi mwenyewe ila hivyo. Waendelee tu kufuatilia. Kingine wapunguze sana. Mimi siko hivyo wanavyofikiria wao. Mimi niko kawaida sana.